Baba, tunaomba rehema Mtakatifu, tunaomba uwasamehe watoto wetu Bwana, tunaomba uwasamehe Baba Mtakatifu wa mama, tunaomba Mungu uwasamehe watu wote ambao Bwana tumekukosea Bwana, tunaomba utusamehe kanisa letu la LJCC Tanzania yote Bwana. Asubuhi ya leo Mungu tunaingia kukusifu, kuliabudu jina lako, kukutolea sadaka. Baba, tunaomba utusamehe Mtakatifu, tunaomba rehema Baba watoto wako Mtakatifu, tunaomba tusamehe Mtakatifu, tunaomba samehe Tanzania nzima Baba, asubuhi ya leo tunaenda kukuabudu. Kuna wengine wamekuabudu mapema, kuna wengine sasa hivi Tanzania yote tunakuabudu Mtakatifu, Mtakatifu. Tunalitia jina lako asubuhi ya leo Bwana Mtakatifu. Tunaomba rehema Baba kwa kanisa la Tanzania Bwana, tunaomba rehema Mtakatifu kwa nchi yetu ya Tanzania Bwana asubuhi ya leo, hata tunapoenda kulitia jina lako Bwana Mtakatifu, tusiwe na hatia mbele zako Bwana. Neno lako linasema tukija tukijinyenyekeza Bwana Mtakatifu, utatusamehe dhambi yetu Bwana Mtakatifu. Ee Mungu Mtakatifu, dhambi zetu japokuwa ni nyekundu kama bendera Bwana, umesema Mungu utazibadilisha zitakuwa nyeupe kama theluji Bwana. Tunaomba rehema Bwana kwa waimbaji wetu ambao wanatuongoza sifa. Ee Mungu wetu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, tunaomba wasamehe Baba watoto wako Mtakatifu. Ee Mungu Mtakatifu, wakalisifu jina lako kama inavyostahili Bwana. Tunaomba wasamehe Bwana Mtakatifu. Inawezekana umekosea kwa njia moja au nyingine, Mtakatifu, Mtakatifu. Ee Mungu wasamehe Bwana. Ee Mungu wasamehe Mtakatifu. Ee Mungu wasamehe watoto wako Bwana. Ee Mungu, wamejitoa madhabahuni, wamekubali Baba Mtakatifu kukutumikia wewe Bwana. Ee Mungu wasamehe, Mungu Mtakatifu maovu yao, wasamehe Bwana Mtakatifu, wasamehe Bwana. Tusamehe watoto wako wote Bwana, tusamehe mwana wa Mungu uliye wote tunaoingia kwenye madhabahu yako siku ya leo, tunaomba utusamehe makosa yetu Mtakatifu, ili Mungu kuimba kwetu Bwana kusiwe kelele mbele zako. Bwana, neno lako linatukumbusha kwa habari ya mtu mwenye dhambi kukuabudu wewe Bwana Mtakatifu. Neno linasema ni kelele mbele zako Bwana, nasi hatutaki kuwa miongoni mwa watu wanaopiga kelele Bwana, bali tuwe miongoni mwa watu wanaolisifu jina lako kwa roho na kweli, kwa miongoni mwa watu wanaolisujudia jina lako kwa moyo mtakatifu, kwa roho na kweli, Bwana Mtakatifu.
Tafadhali kama umeketi kiti cha nyuma, sogea mbele kabla tujaendelea na ratiba yetu. Angalia kiti cha mbele yako. Tunapokaa vibaya tunawapa wakati mgumu wanaochukua matukio. Kwa hiyo ukiona umekaa eneo ambalo halina watu, ibada ya leo itaisha hata picha yako haipo. Kaa eneo ambalo lina watu, lakini sogea mbele. Jehova Yesu asifiwe. Amen. Basi wakati huu tunakwenda kujifunza neno la Mungu. Tafadhali niwaone watu walio na mahali pa kuandika, madaftari, lakini pia Biblia. Na leo tunaendelea na somo letu, bado halijaisha, lakini leo tupo kwenye kipengele kinachosema malengo ya HBC. Wewe unayeandika, somo letu la leo linasema malengo ya HBC. Malengo ya HBC. Lengo namba moja, lengo namba moja, washirika kufahamiana kutoka mahali tunapoishi ili kufikiwa kirahisi. Namba moja, washirika wa hiyo HBC kufahamiana, alafu ili kuwezesha kufikiwa kirahisi. Jehova Yesu asifiwe. Amen. Andika Zaburi, kitabu cha Zaburi 133 mstari wake wa kwanza mpaka ule wa tatu. Alafu andika kitu hiki hapa:
Karibu wakati huo ujumbe wetu wa kanisa marejeleo yatakuwa yanasogea.
kusaidiana na kujenga umoja wa kiroho katika kanisa. Lengo au kusudi la ibada za HBC kufanyika kwenye mitaa yetu, kusaidiana na kujenga umoja katika kanisa. Siwezi kuongelea sana hapo kwa sababu wiki zilizopita tumeongea sana hapo. Naomba tusome hiyo Zaburi mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Neno la Mungu linasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri ya kichwani yashukayo ndevuni za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Amalizia mstari wa tatu, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Mstari wa kwanza, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja tena kwa umoja. Tunapokusanyika kwenye ibada za HBC kama familia, kama watu tunaotoka mtaa mmoja, kama watu tunaotoka kanda moja, uwe na uhakika mtakuwa na ushirika. Hamtaishia tu kuwa na ushirika na umoja, lakini zaidi ya hapo mtakuwa kama ndugu. Kiuhalisia sisi ni ndugu katika Kristo. Kwa hiyo ili ule undugu wetu uwe na ukaribu zaidi, ni lazima tuwe tunakutana kwenye ibada za HBC. Uko peke yako, familia iko mkoani, familia iko wilayani, iko mbali na wewe, hauna haja ya kutafuta watu wa imani nyingine kuwafanya ndugu zako. Hauna hiyo sababu, hauna sababu ya kujiona uko mwenyewe, kwa sababu tunaposhiriki kwenye ibada za HBC unakuwa na ukaribu na watu, unarahisisha mambo, wewe ufikiwe kirahisi. Sio tu wewe ufikiwe kirahisi, wewe wafikie wenzio kirahisi, kwa sababu tutafahamiana huko, tutakuwa na ukaribu katika mazuri na mabaya, tutakuwa na umoja. Jehova Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma mstari wa pili nasema ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni.
Pili, itakuwa ni ibada maalum, ibada ya marafiki. Tutakuwa na wakati mzuri wa
Ni kama mafuta mazuri. Vile tunapokusanyika, tunapofanya ibada za HBC ni kama mafuta mazuri, lakini huwe na uhakika ya kwamba kuna Mungu ameuachilia kwa kiongozi wetu. Vile tunapokusanyika pamoja, ule upendo ulio juu yake unashuka chini yetu. Ule umoja alionao yeye na kanisa na makanisa, ile roho ya upendo iliyo ndani yake itashuka chini yetu. Sijui naeleweka? Jehova Yesu asifiwe. Hiyo roho inatembea kwetu kwa sababu hili ni agizo la kimungu, na Mungu amemimina roho wake kwa mtumishi wake, anampaka mafuta mabichi kila itwapo leo, na yale mafuta yanayomiminika juu yake yanashuka mpaka kule tuliko. Jehova Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakutana kwenye viti vyekundu hapo, tutakuwa na crusade Jumanne.
Naomba tuandike kitu kingine. Namba 2, malengo ya kufanya HBC, kipengele cha pili. Kupata muda wa kukutana katika wiki na kutafakari neno la Mungu. Namba 2, kupata muda katikati ya wiki wa kutafakari neno la Mungu, lakini na kuulizana maswali. Na kuulizana maswali. Unapopata nafasi ya kuhudhuria ibada ya HBC, pengine kuna somo umekuwa ukilisoma nyumbani hauelewi. Kuna kifungu cha Biblia umesoma wiki nzima lakini bado haujaelewa. Baada ya kusubiri Jumapili, mara baada ya ibada, umfuate mtumishi wa Mungu kumuuliza hicho kifungu. Kule kule kwenye HBC unajibiwa. Sijui unaeleweka? Unapata nafasi ya kuuliza kwamba ni kweli mwalimu amefundisha amemaliza, lakini ikiwa haujaelewa kuna mahali amekuacha, unaruhusiwa kuuliza.
Wafundisha Bible, unaweka mahali yako, unaweza ukawafundisha haraka.
Ibada imeshaisha, unaona bado una nafasi, kuna mchungaji wa HBC, kaa naye muulize. Nimesikia mhubiri ametaja kifungu fulani akaongea habari, lakini sijaelewa. Lakini sio tu tunauliza habari ya masomo, pengine wewe una mwaka mmoja mahali hapo haujui taratibu za kanisa letu, haujui mwongozo wa kanisa letu. Kwenye hizi ibada za HBC, kila mchungaji wa HBC anaelewa utaratibu wa kanisa letu. Una swali, unatamani kujua kuhusu kanisa letu, mfuate mchungaji wako wa HBC, muulize, mwambie natamani kujua hivi kanuni ndogo za kanisa letu ni nini?
Nchini.
Sheria za kanisa letu zinasemaje?
Yaani saa ingine napandaga madhabahuni naumwa.
Jambo Yesu asifiwe. Tumia muda vizuri ukiwa kwenye HBC wa kulifahamu kanisa lako. Kuna mmoja anasema hivi, kanisa letu msingi wa imani yetu ni ipi? Tunaamini kwenye nini? Kwenye mafuta, tunaamini kwenye neno, tunaamini kwenye unabii. Sisi tunaamini kuhusu nini? Kuna mtu ana swali alinifuata, nikamuuliza kwani unasali wapi? Akaniambia hata sijawahi kwenda kwenye HBC. Lakini wale wote wanaokwenda kwenye HBC watatumia fursa hiyo vizuri, kwa sababu hapa muda hakuna wa kusema tukupe nafasi uulize swali, lakini kule kuna huo muda. Jambo Yesu asifiwe. Mfuate mchungaji wako, mpe changamoto mchungaji wako. Pengine na yeye alikuwa amesahau kuhusu kanuni, kuhusu imani ya kanisa letu, ataanza kujifunza. Alafu mkikusanyika atakuwa anawaambia ili muamini. Kuna watu wanaenda huko kwenye mitume na manabii, wanachukua si chumvi si nini, wanajua na hapa vinapatikana. Huo sio msingi wa imani yetu, sio msingi wa imani yetu.
Unaweza kujua sheria hali.
Tunaamini kwenye neno la Mungu. Yaani Biblia ndiyo mwongozo wetu hapa. Kile Biblia inatutaka tufanye ndicho tutafanya. Mafuta yatatumika ikiwa watu wanawekwa wakfu, sio utaratibu wa kanisa letu. Lakini ukija unaombewa bado unasikia mpaka ukupee maji, tutakwambia kanunue maji kwa hela yako, alafu tunayaombea, alafu unaenda nayo, na Bwana wa madhabahu watafanya. Lakini ieleweke ya kwamba huo sio utaratibu wa kanisa letu. Kwa hiyo unapaswa kukaa kwenye HBC kuuliza vitu vya msingi kama hivi, kuwafikia majirani zetu na watu wengine ambao hawajaokoka, na tukishawafikia tutawafanya kuwa Wa Yesu.
Alafu pata nafasi ya kuuliza maswali. Pata nafasi ya kuuliza maswali.
Haleluya. Naomba andika ile Injili ya Mathayo 28 mstari wa 19. Injili ya Mathayo 28 na ule mstari wake wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: wakasokota taji ya miiba wakamvika vazi, wakasokota taji ya miiba wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake wakamdhihaki wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi. Samahani, naona hii haiongelei kile ambacho tumejifunza. Naomba tufunue kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2:42. Neno la Mungu linasema hivi: wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Haleluya, amen. Naomba tuangalie jinsi ya kuratibu ibada za HBC. Nina dakika chache, ikifika dakika 25 President, naomba mpande madhabahuni. Jinsi ya kuratibu ibada za HBC. Namba 1, ibada itakuwa mara moja kwa wiki. Ibada za HBC zitafanyika mara moja kwa wiki, alafu ndani ya muda mtakaokubaliana wahusika wa huo muda, ndani ya muda mtakaokubaliana, na inafanyika ndani ya saa moja, saa moja kila kitu kiwe kimekamilika. Kwa hiyo kama mmekubaliana kufanya ibada saa 12 jioni, kuanzia saa 12 kamili ibada ianze, saa 1 kamili ibada imeisha. Alafu kitu kingine, sifa na kuabudu. Sifa na kuabudu, yaani utaanza kwa kufungua kwa maombi, gawanya hiyo lisali moja, kila kitu kinachofanyika ibadani na huko kifanyike. Saa 12 kamili utafungua kwa maombi. Baada ya kufungua kwa maombi, sifa na kuabudu. Baada ya sifa na kuabudu itafuata sadaka. Baada ya sifa na kuabudu itafuata sadaka. Alafu baada ya sadaka neno, mhubiri apande kuanza kuhubiri. Alafu baada ya neno maombi na maombezi. Haleluya! Watu waombewe, magonjwa yaponywe kwenye ile hilo lisali moja. Baada ya maombi na maombezi, mchungaji utafunga ibada, lakini utatangaza matangazo hapo hapo. Pengine mmekubaliana kuja kulima, kuna wengine waliahidi ahadi fulani hivi hawajatoa. Hakikisha unatangaza hayo matangazo muhimu, sawa? Ukishafunga ibada unaruhusu muda wa maswali, yaani kunakuwa na muda fulani hivi waijue NLJCC, watu wafahamu uzuri wa kanisa lao, ndio watajifunza kuhusu kanuni za kanisa hapo. Haleluya, amen. Alafu kitu kingine, hayo mambo yote tunategemea yafanyike ndani ya muda uliopangwa na kwenye siku husika. Mmekubaliana Jumamosi, utaratibu Jumamosi, kila Jumamosi HBC zitafanyika. Alafu muda ni muda ule mliokubaliana ninyi wenyewe, iwe asubuhi.
Unaweza ukasema maneno haya, mimi nakuabudu Yesu, nakuabudu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Tunainua mikono yetu juu kwako. Tunainua mikono Bwana. Tuliabudu jina lako. Hakuna misingi ya dunia kuweka Bwana.
Haleluya! Haleluya! Nione watu walio tayari kumtukuza Bwana asubuhi ya leo mahali hapa. Haleluya! Oho. Unaweza piga makofi ya juu namna hii. Haleluya! Fungua tenzi yako namba 26. Tenzi namba 26. Haleluya! Hatuna mwingine anayetupenda ila yeye tu. Oh. Yesu unipendaye, kwako nakimbilia. Ni wewe utoshaye, hofu akinijia. Yesu unipendaye, kwako nakimbilia. Bwana ni wewe utoshaye, hofu akinijia. Yafishe Haleluya! Achia tena makofi ya juu namna hii. Kama tulioshindiwa vita na Bwana, twende namna hii. Unainama chini namna hii.
Naona limetimia kwenye familia yangu. Mungu ametuongoza. Yesu asifiwe. Tumeongezeka, tumepata mtoto wa kike tarehe 8 mwezi ule wa kwanza, si around saa 6 mchana. Yehova Yesu asifiwe. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa hili ambalo ametutendea, lakini pia siku ya 10 baada ya mama kujifungua alipitia changamoto. Yehova Yesu asifiwe. Ile siku ilikuwa ngumu sana kwangu toka nimezaliwa. Nikashangaa ni nini hiki ambacho kimetokea. Nilimpigia dada Christina nikasema, dada naongea lakini nasikia kulia, nini hiki? Baadaye nikampigia mchungaji, na bahati nzuri nilimpigia dada yetu hapa nesi anaitwa Evelyn, familia ya Michael, Mungu awabariki sana. Alikimbia, alikuja kwa ajili ya kumsaidia mama na tukaenda hospitali. Mchungaji Simba jike wetu, ile siku alipopata taarifa asubuhi yake Jumapili akaja pale hospitali. Yehova Yesu asifiwe. Yaani niseme tu, sijui niseme nini, mama naye ataongea, lakini kile kitendo cha kumkumbatia mama niliona kwenye ulimwengu wa roho kuna uzima umeingia kwa mama. Yehova Yesu asifiwe. Nashukuru sana mchungaji, nashukuru sana baba yetu Kaguo, nawashukuru sana walioambatana na Kaguo. Yehova Yesu asifiwe. Hamkushuka kwenye gari lakini niliwaona. Yehova Yesu asifiwe. Ya, kwa kweli tulifarijika sana. Yaani mtoto anaendelea vizuri sasa, mama pia anaendelea vizuri kabisa. Yehova Yesu asifiwe. Yaani tuseme nini, lakini tunamshukuru Mungu kwa hiki ambacho kimetokea kwetu. Amen. Basi nisiwe msemaji sana mimi kwa sababu na furaha sana, najua baba tena. Sasa nimwachie na mama naye aongee mawili matatu ya shukrani. Karibu.
Jehova Yesu asifiwe. Jehova Yesu asifiwe. Amina. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kutuongeza sisi kama familia. Tumepata mtoto wa kike, jina lake anaitwa Brightness. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa sababu Biblia inasema tushukuru kwa kila jambo. Katika jambo jema tumshukuru na hata katika mabaya. Jehova Yesu asifiwe. Tusitarajie kupata mema tu na mabaya tusipate. Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu hata katika changamoto tuliyopitia tulimuona Mungu. Mchungaji hakuacha kutuombea, tunajua alikuwa anatuombea kila siku. Haleluya. Hata nilipo hospitali kule nilimpigia simu Nilipata changamoto ambayo Mungu mwenyewe anajua. Haleluya. Lakini nilipompigia akaniambia amini tu utatoka salama. Haleluya. Napenda sana kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya msaidizi wake. Jehova Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya Mkaguo pia hajapatana na mama takula kuja kutuona hospitali. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili yake. Mchungaji wetu wa HDC wamekuwa wa baraka yetu. Tumemwona Mungu kupitia wao, hata tuliporudi siku ya kwanza tu tuliwaona wamekuja, waliomba na sisi tulimuomba Mungu, tulimuona Mungu kwa namna ya kipekee. Jehova Yesu asifiwe. Wamekuwa wa baraka katika kila hatua tunayopitia. Tumeona Mungu hajatuacha. Jehova Yesu asifiwe. Ndio maana mchungaji anasisitiza katika HDC, twende tukasali. Una muda, nenda. Una changamoto, mwambie mchungaji wako na changamoto fulani, atasimama kwa ajili ya mchungaji kiongozi. Jehova Yesu asifiwe. Mimi nisiwe na mengi zaidi ya zaidi, namshukuru pia Evelyn, amekuwa msaada, alinisaidia. Jehova Yesu asifiwe. Yaani sijui nisemeje, sijui niseme nini. Pasipokuwa na yeye siku ile sielewi ingekuwaje, kwa sababu Mungu yeye ana makusudi. Baba kila siku huwa anatoka siku ya Jumamosi kwenda kuangalia bidhaa zake huko, lakini siku ile Mungu tu alikuwepo. Pasipo yeye sijui ingekuwaje. Haleluya. Amina. Tunamshukuru Mungu. Mungu ni mwaminifu, tunaendelea salama, anaendelea kutuimarisha japo changamoto hazikosi, zipo, lakini kidogo kidogo Mungu anatuimarisha. Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
Asante sana, tumekuja na kidogo kumshukuru Mungu, akilingani na upendo na matendo makuu ya Mungu, lakini tunashukuru sana. Haya, na wewe useme chochote. Na leo ana aibu kusema, japo ni msemaji mzuri sana. Yehova Yesu asifiwe. Hakika Mungu na huyu mtoto kwa mimi nitamheshimu sana. Yehova Yesu asifiwe. Niseme tu hivi kwa sababu wakati changamoto inatokea, yeye alikuwa ndio mbeba mtoto huyu, mimi niko bize na mama. Yehova Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwangu, yani mpaka namuogopa, na alikuwa serious, ametulia kwamba hapa sasa, yani na kingine nacho cha ajabu ambacho lazima niseme, Roho wa Bwana alikuwa na sisi. Tatizo ilitokea saa 4 hivi saa 5 mpaka saa 10 kasoro, mtoto hakulia, hakusumbua. Yehova Yesu asifiwe. Kwangu mimi ilikuwa ni ajabu sana, maana mama yuko wodini anatibiwa, tulitegemea mtoto angesumbua anataka kunyonya, lakini alipata usingizi ambao sielewi, kalikuwa kama na jasho lilikuwa linamtoka kweli. Nikasema hapa Roho wa Bwana anajua mama yake ana changamoto, kwa hiyo acha nishughulike na huyu mtoto. Kwa hiyo namuogopa Mungu sana, nasema asante Mungu kwa upendo mkubwa aliotuonyesha kwenye nyumba yetu na kuendelea kutuimarisha, na hatutamwacha kumtumikia.
Waliokoka wakimfurahia huyo ndiye anashuka Sote tutamtazama
Wakati baada ya hapo nikaanza kuomba, na ndio maana Mungu ameonyesha mambo mengi kuhusiana na kushindwa kwako, kufanikiwa kwako kwenye eneo la kiuchumi. Na kama mnavyojua, tangu Januari nimekuwa nikiongea mambo haya na nitaendelea kuongea mambo haya hadi ufike mahali. Unajua ule mpira wa basket, yaani nitaendelea kuongea hadi uwe mfano wa mtu ambaye ameshika mpira wa basket alafu ameruka amelipata goli. Unajua mpira wa basket unacheza alafu unacheza mtu sio mrefu, kupata goli sio jambo rahisi. Mtu kama Fumuka na Samuel wao wanaweza kupata goli kwa haraka, lakini mimi na wengine, mimi na Amani itatugharimu sana, itatugharimu kuruka. Sasa nisikilizeni vizuri, na kama una uzito wa kuelewa mambo kirohoni, mwambie Roho Mtakatifu raba shekebosia, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie niweze kuelewa leo. Ukielewa leo utazipeleka siku zako kwenye mafanikio makubwa. Kwa hivyo nataka kusema kwamba mpira wa basketball kule juu ni kurefu sana. Wakicheza watu warefu ni rahisi kufunga magoli, sivyo? Si ndio jamani? Sasa fikiria basketball anacheza na nini? Anacheza Eric na Amani na Michael. Goli kupata si ni bahati nasibu. Sasa nitakufundisha siku ya leo kwa neema ya Yesu Kristo, bila kujali wewe ni mrefu au ni mfupi, ni mpaka ulipate goli pale kwenye basketball yako. Haleluya! Wangapi wanataka walipate goli lao? Haleluya, haleluya. Nisikilize, kuwa na shukrani mbele za Mungu ni jambo lenye nguvu kubwa sana linalogusa moyo wa Mungu kwa ukaribu. Katika waraka wa Wakolosai, Mtume Paulo anawakumbusha watu kushukuru. Wakolosai 1 mstari wa 13 mpaka 12 mpaka 13. Naomba maandiko haya yasomwe kwa haraka. Mtume Paulo anaendelea mbele zaidi akiwataka wakumbuke pia kwamba yeye Mungu ndiye aliyetutoa katika mazingira mbalimbali tuliyokuwepo hapo awali. Wengine tulikuwa walevi, Wengine mlikuwa wazinzi, wengine mlikuwa waongo, wengine mlikuwa waonevu, kazi yenu ni kuonea tu wengine. Wengine mlikuwa na dhambi tofauti tofauti, Wengine walikuwa wagomvi. Yehova Yesu asifiwe. Sikiliza, wengine walikuwa walafi, wazinzi, waasherati, wapenda fedha ya aibu. Kila mmoja alikuwa na maisha yake aliyokuwa akiyaishi hapo awali. Na katika maisha hayo yote, kitu cha kushangaza cha ajabu, Mungu alitukomboa katika maisha hayo yote. Sema aha. Mungu alitukomboa katika maisha hayo yote. Na katika kutukomboa katika maisha hayo yote, hakutukomboa akatuacha patupu. Alitukomboa Fumuka, alafu akatupatia upendo. Haleluya! Alitukomboa kwenye kila aina. Wengine sio wazinzi, haukuwa mzinzi, haukuwa mlevi, lakini ulikuwa katili.
Wengine haukuwa mlevi, lakini ulikuwa na wivu, eh? Ukiona mwenzio anaendelea. Wengine alikuwa na hasira. Kila mmoja alikuwa na tatizo lake, si ndio jamani? Au ni mimi tu ndio nilikuwa na tatizo? Ni wote. Sasa fikiria, kichwa cha somo andika sadaka ya shukrani, tuko ukurasa 132. Mungu anatukomboa na zile karata na zile tabia na yale mienendo na zile hali zetu. Alafu alipomaliza kutukomboa, kitu cha kwanza anaachilia amani katika maisha yetu. Amen. Anaachilia nini? Asante sana watoto wazuri. Nauliza, anaachilia nini jamani? Wangapi wanaijua amani ya Yesu Kristo? Wangapi washaifurahiaga amani ya Yesu Kristo? Wangapi wanajua upendo wa Yesu Kristo? Wangapi wanafurahiaga upendo wa Yesu Kristo? Upendo wa Yesu Kristo anatuondoa katika dhambi, alafu akituondoa katika dhambi anaachilia upendo wake, anaachilia amani yake, anaachilia utulivu wake, anaachilia na mambo mengine mengi. La kwanza ni amani na upendo. Haleluya. Umeshafika hapo Wakolosai, naomba usome. Pastor David ndio unatakiwa kusoma. Ulikuwa hujafika kumbe? Yehova Yesu asifiwe. Yehova Yesu asifiwe. Kuna wakati katika maisha milango na madirisha ya mafanikio hufungwa. Wangapi waliwahi pitia hali hiyo? Nimesema kuna wakati katika maisha milango na madirisha ya baraka hufungwa. Ndio maana nikakwambia kuifichua hazina yako iliyofichika. Wangapi waliipitia? Waliwahi pitia, wanahisi kumefungwa, wamehisi mambo hayaendi. Sasa wakati ambapo milango na madirisha ya baraka unahisi like vimefungwa katika maisha yako, huo ndio wakati wa kumshukuru Mungu kwa nyimbo, kwa matoleo. Haleluya, haleluya. Wakati unapofeel, unapokuwa na hisia kwamba milango ya baraka imefungwa, kwamba hupati upenyo wa fedha, hupati upenyo wa maombi, hupati upenyo wa kumtafuta Mungu, hayo ndiyo majira ambayo unapaswa kuanza kumshukuru Mungu kwa mapambio. Jehova Yesu asifiwe. Kwa nyimbo, Jehova Yesu asifiwe, na kwa matoleo. Asante, tusome Wakolosai 1:12 hadi 13.
Amen. Wakolosai 1:12-13, neno la Mungu linasema, mkimshukuru Baba aliyewastahirisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Mstari wa 13, naye aliyetuokoa katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Haleluya. Hebu rudia tena mstari wa 12, ni mtamu sana.
Mkimshukuru Baba aliyewastahirisha kupokea sehemu ya urithi.
Oh, haleluya. Sikiliza. Baba ametustahilisha, yaani hatukustahili, lakini ametupa hiyo nafasi, ametupa hiyo heshima ya kuondokana na tamaa mbaya, ya kuondokana na ulevi, ya kuondokana na mambo ya dunia hii. Yeye ametustahilisha, ametuondoa huko kote, akatuweka mahali pazuri, na tulipofika mahali pazuri pa wokovu akatupatia amani. Sasa asante, naomba ukae. Unapita unaona kama milango imefungwa ya fedha. Jambo la kufanya ni mambo mawili tu: Nyimbo za kushukuru, toa sadaka ya kushukuru. Siku moja mwanamke mmoja alikuja kwangu akasema, nimemtoa Isaka wangu. Nilipochukua ile sadaka nikaifungua na kuiangalia, nikaanza kuwaza ametoa wapi hela hii yote? Nataka niwaambie, nilikaa na ile sadaka mwezi mzima, namuuliza Mungu nifanyie nini? Hivi watu wanadhaniaga ni rahisi sana kula sadaka. Sio rahisi kula sadaka, sio rahisi kula hata zaka, sio jambo rahisi. Ila nyinyi nani, sio nyinyi, wale watu wa kule wa kanisa la kule ndio ushambulia wachungaji wanakula sadaka zetu, sio nini, lakini sio jambo rahisi. Nikaanza kumuuliza Mungu mwezi mzima, nimeshika ile bahasha, namuuliza Mungu, huyu mama kwa nini ametoa hii hela na kwa nini amemtoa Isaka wake? Unataka kufanya nini? Akasema nataka kumbariki, na ametoa, hana kitu, amejichinja. Mkiambia kule mnapoendaga, mkiambia haya toa sadaka ya kujichinja, sio ya kujiua, mnatoa. Mkija hapa kwenye madhabahu tunazowaambia toa kulingana na jinsi unavyopenda, unakuja na 500 madhabahuni. Wiki nzima umetumia zaidi ya 500, lakini mbele za Bwana kuja na 500. Mwambie jirani, hazina iliyofichika lazima ifichuliwe. Nikaomba kwa ajili ya yule Isaka wake. Nilipomaliza kuomba, nikaanza kufuatilia maisha ya yule mtoa Isaka wake. Nikashangaa. Kitu cha kwanza alichoanza, alikuwa na amani. Anakuja kanisani ana furaha, anafika anafagia. Nikasema hii ya amani tayari. Kitu cha pili nikaona ameanza kubadilisha, ameanza kuvaa viatu virefu kama mimi. Nilicheka nilipogundua hiyo, nilicheka. Ameanza kuvaa viatu virefu kama mimi. Nikasema jamani, mambo gani haya tena? Mbona mambo yamenoga? Yehova Yesu asifiwe. Mungu akaanza kumbariki, akaanza kuvaa smart. Dukani nanunua kitambaa na shona, wakati nilikuwa nasubiri za kupewa, nasubiri zile za kama zile za nini? Za nivishe mle pasta nichambulie kidogo. Sasa saa hizi naenda kununua mwenyewe kitambaa na shona mwenyewe. Haleluya! Sikiliza. Hazina zilizofichika zitafunuliwa, lakini sio rahisi kama unavyotaka. Si kwa uchoyo huo, si kwa kutojali huko. Haleluya! Nitakwambia ukweli na ukweli utakuweka huru. Sema, Bwana nisaidie. Na nilimwahidi mzee wangu wa kanisa Alex mwaka jana, nikasema naenda kufundisha hivi vitu mimi mwenyewe, na sasa niko nafundisha and I feel good. I feel good. Hazina zipo zilizofichika ambazo macho yako hayajaziona. Hizo hazina lazima zifichuliwe. Hazifichuliwi kwa maombi ya kuwekewa mikono, hazifichuliwi kwa mahubiri kama haya alafu inatosha. Zinafichuliwa kwa wewe kuchukua hatua ya kumdhihirishia Yesu ya kwamba unampenda na uko tayari kulipa gharama. Sema, Yesu nipe neema. Piga kelele, sema Yesu nipe neema. Nasema piga kelele, sema Yesu nisaidie. Nasema piga kelele, sema Bwana nisaidie. Sema Bwana nifichulie hazina zilizofichika. Mwambie Bwana nipe staili, nipe muondoko wa kutumia kuichukua hazina yangu katika jina la Yesu. Ndugu zangu, shukrani
Nyakati wa pili 20:21. Shukrani. Nyakati wa pili 20:21. Shukrani hufungua milango ya hazina zilizofichika. Yaani hazina zilizofichika ukitaka zifunguliwe ni kumsifu na kumwabudu Bwana. Na ndio maana ukiingia hapa kama hujazoea kusifu utakasirikia ibada zetu, maana tutaabudu na kusifu kwa muda mrefu ili Mungu afunue hazina yake zilizofichika kwenye ibada yetu. Unaona leo wakati wa kuabudu, Roho wa Bwana amesema na kanisa, amesema nyenyekeeni, amesema mlitii neno lake, amesema yuko hapa akifanya kazi na sisi. Oh, riba sheke bosaya. Kwa hiyo sadaka ya shukrani husababisha milango ya hazina zilizo kwenye vificho zifichuliwe. Kama ukiwa na tabia ya uchoyo, kama huwa hutengi muda kutafakari, kuwaza nifanye nini kwa Mungu, nifanye nini kwa Mungu, nifanye nini kwenye nyumba ya sala pale, nifanye nini? Roho Mtakatifu, nifanye nini? Hivi huyu mchungaji wangu jamani, nifanye nini? Nifanye nini naye? Yehova Yesu asifiwe. Yehova Yesu asifiwe. Yehova Yesu asifiwe. Yehova Yesu asifiwe. Yehova asifiwe. Some hiyo Nyakati wa Pili 22 20:21.
Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 21 inasema, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
Haleluya. Utaunganisha Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 24. Hatutausoma, utausoma. Sikiliza. Wakina Paulo gerezani pamoja na huyu mfalme walipoona mambo hayaendi, mambo yamekuwa ngumu, wanajaribu kupenya vipenyeki. Paulo tayari na Sila wako gerezani, alafu huyu mfalme wa Israeli tayari maadui wako hapo kwa ajili ya kupambana nao. Wakaona muda wa kwenda kutoa sadaka kanisani hatuna, lakini tunaweza kutoa sadaka ya kuimba. Wakaimba, wakamwimbia Bwana. Walipoimba, milango ya gereza ikafunguka, minyororo ya mikononi ikafunguka. Walipoimba, Mungu akatuma waviziao. Walipokuja waviziao, wakapigana na jeshi la adui. Shukrani, nyimbo za shukrani, dhabihu ya shukrani, sadaka ya shukrani inayotolewa kwa imani hufichua milango ya hazina iliyofichika. Sema, ee Bwana wangu, Bwana wangu, ee Bwana wangu, Bwana wangu, fungua hiyo milango, nipe akili njema ya kujua ipi funguo sahihi kwa ajili ya hazina zangu zilizofichika. Shukrani huonyesha tunatambua mchango wa Mungu katika maisha yetu. Shukrani huonyesha tunatambua mchango wa Mungu katika maisha yetu. Binti moja kule Marekani alikuwa anaenda na wenzake kwenye party. Mama yake mnyonge mlokole akamwambia, mwanangu, Mungu Mungu akutangulie, kwa sababu alikuwa anajua wale vijana waendeshaji wa magari wako lafu na ni teenager, hajafikia ujana mkubwa, hajakomaa, yuko chini ya miaka 18. Mama akamwambia, mwanangu, Yesu Kristo akutangulie. Akasema, wewe mama na wewe na ulokole wako, wewe Yesu labda akae kwenye buti, mimi huku ndani nitakuwa nimejaa na marafiki zangu. Wakaenda kwenye pati na marafiki zake wamejaa. Yesu alikuwa amekaribishwa kwenye buti. Halafu wakapata ajali, wakafa vijana wote kwenye ile gari. Kwenye buti kulikuwa na trei la mayai la mama yake, likakutwa likiwa salama na mayai yake yote. Jamani, trei la mayai na mayai mangapi? Basi yote yalikuwa mazima kwa sababu Yesu alikaribishwa. Namaanisha kwamba kushukuru huonyesha tunatambua mchango wa Mungu katika maisha yetu. Hakuna tunachoweza bila Mungu. Na in fact hatupaswi tu kutambua, natakiwa tuelewe, natakiwa tuishi kwamba bila Mungu hakuna tunachoweza. Angalia historia, utagugo humu, angalia historia ya watu ambao hawakutaka kabisa wala hawakutambua uwepo wa Mungu katika maisha yao. Sikiliza, wavuta bangi Yesu anawalinda, na ndio maana wanapigana lakini hawafi. Ndio maana wanachomana masindano ya madawa, lakini ukienda kuwapima hawana ukimwi. Waliponaponaje? Palikuwa na mkono wa Mungu pale kwenye moshi wa bangi. Nasema palikuwa na mkono wa Mungu pale kwenye moshi wa bangi. Ukimsaidia mtu fulani, ukimlinda mtu fulani. Sikiliza, we are nothing without Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sasa huwezi kusema tu mimi bila matendo. When you say bila Yesu siwezi kufika mbali, unamaanisha chukua kitu, peleka madhabahuni kuonyesha bila Yesu huwezi fika mbali. Lakini sio maneno matupu. Sasa maneno matupu hata Yesu anakushangaa. Mungu mwenyewe alisema nawapenda na upenda ulimwengu, akamtoa mwanae afe kwa ajili yako. Wewe hutaki kutoa chochote, hutaki kutoa shukrani mbele za Bwana. Hata ahadi ukiahidi, unabaki umeahidi tu. Ukianza kufuatilia unaona kama unamsaidia mtu. Unisaidii wala msaidii bosi wangu. Nyosha mkono, sema Kristo Yesu, niko hapa, nisaidie leo. Haleluya. Ndugu zangu, tunapofungua mioyo yetu kumtolea Mungu sadaka za shukrani, tunaonyesha kuwa hatua zetu zote na za maisha yetu zinatokana na Mungu, na pia yeye ndiye chanzo cha baraka zetu. Nauliza, chanzo cha baraka yako ni nani? Nakuuliza wewe, chanzo cha baraka yako ni nani? Nauliza tena nyinyi vijana, chanzo cha baraka yako ni nani? Ona jinsi unavyoishi, ona maisha yako unavyoishi, pamoja na uharibifu na uchafu wote unaofanya, lakini unapumua. Na kuna mtakatifu mmoja hakufanya uchafu, lakini amelala. Mshukuru Mungu kwa ajili ya uhai. Mshukuru Mungu kwa ajili ya afya njema. Mshukuru Mungu kwa matendo. Mshukuru Mungu kwa nguvu zako. Mshukuru Mungu kwa nguvu zako. Mshukuru Mungu kwa kuimba. Usisubiri kuja kuimbishwa hapa Jumapili.
Mshukuru Mungu kwa kuimba nyimbo huko huko nyumbani kwako, ukiwa kazini, ukiwa nyumbani. Just sing nyimbo za sifa, tenzi. Mama Frank ubarikiwe, umeimba na sauti ya juu mpaka nikavutiwa. Karamasheke mosia riba saya. Hivi jinsi tulivyo, tuna haki ya kuwa salama. Nakuuliza wewe uliokaa kwenye kiti, jinsi tulivyo mimi na wewe, tuna haki ya kuwa safe. Tunapumua, tunakula, we are eating asubuhi, mchana, jioni, alafu kuna bites bites hapo pembeni, mara nanasi, mara nini, mara nini kile kingine kile nani geto kile cha chekundu kile sikipendi. Geto anakijua. Usiku mume wangu akaniamsha akaniambia, haya amka unywe. Sasa jamani baba, si ilikuwa saa ngapi? Na maji maji mekundu na kunywa, Eliza anaelewa. Sasa baba saa akaniamsha usiku nikunywe. Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya mume wangu mzuri. Natamani wa baba wote wawe wema kwa wake zao kama mume wangu. Haleluya. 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 Kwani anafikiri Mungu 4 hours. Anakuangalia. Basi nimeokoka, mbona again, nimeokoka, napenda Yesu, mimi nimeokoka, naimba kwaya, si naimba praise nini nini. Mimi nimeokoka, mimi mtoto wa Pastor Frola, Bwana Simba jike. Sawa, tunakubaliana hayo yote. Mungu akikuangalia anaona una moyo wa shukrani. Wakati Yesu anakuangalia anaona ndani yako kuna shukrani. Shukrani ya maneno matupu. Wakati, sikiliza, kutokuwa na shukrani kunaweza kusababisha mtu kuacha kutokuwa na shukrani kunaweza kusababisha wewe, kunaweza kusababisha Mungu aruhusu mapigo katika maisha yako. Sema kuto kumshukuru Mungu kunaweza kusababisha Mungu aruhusu mapigo katika maisha yako. Aha. Mapigo kwenye biashara yako, mapigo kwenye kazi yako, mapigo kwenye ndoa yako, mapigo kwenye maisha yetu. Kwa hiyo wenzetu ambao hawakumshukuru Mungu, Mungu aliruhusu mapigo. Utasoma hiyo Warumi 1 mstari wa 21 hadi 28. Mungu aliruhusu mapigo kwao. Jehova Yesu asifiwe sana. Yehova Yesu asifiwe sana. Naomba ukae. Siku moja tulikuwa na conversation ya mume wangu kuhusiana na ibada. Alikuwa amekuja Ijumaa, alafu akawa ni kama anatakiwa Jumapili afike Dodoma mapema. Akawa ananiuliza, mchungaji, sasa tutafanyaje hapa? Itabidi nisiende kusali. Nikamwambia usiposali mimi nitapigwa.
Nataka nisaidie yake.
Hivi unakuwa na huo mtizamo au ni mimi tu? Wangapi wanakuwa na huo mtizamo? Nisiposali mambo yangu yataenda vibaya kabisa. Wow, wow. Thank you. Tuliwe. Nasema Jumapili ya leo kila mmoja ataiona funguo ya kufungulia kale kahazina kalikofichika. Kama hizo funguo ni sadaka ya shukrani utatoa. Kama hizo